Jinsi kulikuwa wakati ule wa Nuhu, watu walikuwa wakila, wakinywa, wakivaa na kuoa na kuolewa na hali kadhalika. Jinsi hiyo hiyo ndivyo jinsi itakavyokuwa siku zile za mwisho marejeo ya Yesu Kristo yatakapofika. Yes. Yawezekana hata umepoteza muda mrefu watu wakisema kwamba dunia hii ni kama haifiki tamati. Yawezekana kwamba walioshikilia imani ya Kristo wengine wakafika mahali wakachoka kwa ajili ya kuona ni kama amekawia. Wengine nao wakaona tu ni mchezo tu na kuona ni kama maisha ni kawaida na hali kadhalika. Lakini hata kama hawakusikia, wakati ule wa Nuhu, siku ya mvua ilipofika, kweli ilinyesha. Ilionekana ni maajabu kwa ajili wakati Nuhu alikuwa akizungumza, alionekana ilikuwa tu ni mambo tu yasiyoeleweka. Hapo awali hakukuwa na mvua iliyoonekana popote, kwa ajili nchi ama ardhi ilikuwa inapata tu unyevunyevu, na kila kitu kilichohitaji maji kilipata unyevunyevu tu kutoka chini pasipo kuwa na mvua. Kwa hivyo yalionekana tu ni mambo ambayo hayangewezekana katika hali zote. Lakini wapendwa, ni jambo la kusikitisha kwamba hata kama alihubiri kwa miaka mingi hawakusikia, lakini mvua iliponyesha walikumbuka kwamba walikuwa wameambiwa. Wapendwa, tusiwe miongoni mwa ambao wataunganishwa pamoja na kama wale wa wakati wa Nuhu. Katika nyakati hizi za mwisho tuna nafasi ya kipekee kumrudia Kristo, kuishi kulingana na mapenzi yake, na zaidi ya yote kuzishika amri na kuwezeshwa kwa neema yake kuzishika kikamilifu, kwa ajili Biblia inasema kwamba dhambi ni ukiukaji wa sheria. Pasipo sheria hapana dhambi. Kwa hivyo kuna dhambi kwa ajili kuna sheria, na sheria hizo ndizo tunahitaji kuzishika kikamilifu ili tuishi maisha ya utakatifu, na Kristo atakaporejea mara ya pili, kwa kweli tutamlaki. Na atakapokuwa akija, anakuja kwa ajili haswa ya kunyakua walio wake. Kwa kipindi cha kwanza sana.